Bana, mambo vipi? Kama nilivyokuambia hapa nawaleta mastaa hapa nyumbani kwetu tupate maoni kutoka kwao. Walijisikiaje baada ya kupata nafasi ya kuperform mbele ya viongozi siku ya leo? Tunasema ni siku kuu ya mkimbizi duniani. Na kwaje brother?
Nashukuru Mungu.
Kama kaa.
Kama kawa mzee.
Bana, nakuona leo kidogo cheka sana lady.
Namshukuru Mungu kwa sababu nipo happy.
Right.
Yes.
Okay. Kwanza natamani kujua kwa upande wako wewe, baada ya uongozi au kamati kuu ya sanaa hapa nyumbani kwetu kumteua DECKYREAL kuwepo kwenye All Stars, okay, ambayo mmefanikiwa kuiperform siku ya leo pale uwanjani. Sawa? Taarifa ulivyoipata, wewe ulijisikiaje na ulihisi ni kwa nini walimchagua Dicky?
Kwanza walijua kwamba Dicky ana mchango wake katika sanaa ya nyumbani.
Okay.
Cha kwanza. Lakini pia hawakumchagua Dicky for nothing. Walimchagua Dicky afu wakamchagua tena Dicky kumsimamizi wa vocal zote zinazoingia kwenye kompyuta. Yaani kukiingia vocal mbaya Dicky anatakiwa asimamie. Yaani kukiingia vocal ngoma ikiwa mbaya ina maana ni Dicky. Yes. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu anatambua mchango wangu huko nyumbani. Yes.
Poa, na tutegemee baada ya kufanya All Stars ya Asante Tanzania, mle ndani umeshiriki wewe, wameshiriki wasanii wengi sana, lakini kwa asilimia kubwa watu wengi hawakufikiri labda kwenye track moja ungeshiriki wewe na P Boy Striker. Okay. Situation ilikuwaje studio labda mlivyokutana wewe na P-Boy?
Mimi na P-Boy unajua tunapokutana pale ile ni sehemu ya kazi, alafu ni sehemu sisi tuna akili sana unajua. P-Boy ana akili, mimi mwenyewe na akili. Kwa hiyo pale tuwezi kuonyesha kitu gani ambacho tunakilenga, umeona? Tulivyokutana pale tulikuwa tupo happy, tulikuwa tupo marafiki wazuri, na alivyonikuta mimi ndio kiongozi pale nasimamia vocal zote, alirespect kwamba huyu ndio kiongozi asimamia vocal zote, kwa sababu nakumbuka kuna vocal ambayo nilikataa kwake. Yeye akakubali, nikamwambia producer futa hiyo vocal. Na alifuta na P-Boy akarudia tena. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu wote tunatambua kitu gani tunachokifanya. Sisi tunafanya maendeleo ya muziki mzee. Hatufanyi maendeleo ya kipuuzi, ya kishamba. P-Boy akijenga gorofa la floor 10, mimi lazima nijenge la floor 15. Inaonekana nimemzidi. Hayo ndio maendeleo tunayohitaji sisi kwenye industry yetu. Yes.
Na tutegemee tofauti na All Stars ya Asante Tanzania, kutakuja kigongo chenu cha pamoja, na maanisha P-Boy pamoja na Dicky.
Management wakikaa chini wakielewana, unajua management tunaotuendesha sisi ndio mabosi zetu, na ndio wanatupangia kitu gani cha kufanya. Mimi management yangu wakikaa chini wakielewana na management ya P-Boy, sidhani kama P-Boy anaweza kukataa. Kwa sababu P-Boy pia ni mwana, kwa sababu hatufanyi beef za really really beef, unaona? Kwa kikaa chini tutakuwa kwenye ngoma moja. Yeah.
Asante sana. Mimi nisichukue time sana nini, maana kiongozi ashaanza kulalama muda hapo, okay? Niseme asante kwa muda wako. Nirudi kwa Monitor, sawa? Monitor, mimi natamani kujua kwa upande wako wewe ulijisikiaje baada ya kupata nafasi kwenye Asante Tanzania kuweka audio, lakini pia nafasi ya kuperform mbele ya viongozi pale?
Unajua ilikuwa kuchaguliwa kushiriki kwenye All Stars nafikiri ni heshima kwa sababu hakuchukuliwa msanii from nowhere. Yeah, walichukua na ili wakuchukue it means kwamba kuna kitu waliona kiko ndani yako, kwamba mchango wako kwenye ngoma unaweza ukaleta ladha nyingine, kwa sababu unajua kila mmoja anakuwaga na ladha yake kwenye uimbaji. Kwa mkicombine walihisi labda nahisi waliona mchango wangu kwenye ngoma kwamba ladha yangu ikihitajika pia inaweza ikaleta ladha nzuri kwenye ngoma ya.
Monitor alijisikiaje baada ya kuperform mbele ya viongozi?
Kwa kweli leo ilikuwa ni show. Leo ilikuwa ni show na mimi niliamini kwamba ngoma lazima ungeipokea kwa ukubwa kwa sababu ngoma ni kubwa. Nafikiri wote wanaelewa kwamba ngoma ilianza kuwa hiti toka ipo studio. Yeah. Ngoma ni kubwa na ilipokelewa kwa ukubwa, ni jambo la kufurahi kabisa. Show ilikuwa ni kubwa sana. Yes, of course.
Nini ilikuwa changamoto ya Monitor wakati wa kuweka sauti?
Mimi kwa kweli kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua mimi nienda kuweka vocal na umwa. Yeah, nafikiri hata watu wanaonijua wakisikiliza sound yangu wata notice hicho kitu. Nilienda kuingiza vocal na umwa, lakini nilipenda kwenda kufanya hivyo kwa sababu niliona tayari nishaheshimishwa. Nimewekwa kwenye list call, niliona hakuna sababu za msingi za mimi kutokwenda kushiriki. That way nilienda hata kama ninaumwa.
Okay.
Yep.
Mimi nakushukuru sana kwa muda wako bwana.
Dua big.
By the way, mlikinukisha ile kinoma noma bwana.
Sio poa, na walosema goma baya ndio hivyo, goma lishaenda mjini.
Walosema goma?
Walosema goma baya ndio hivyo, lishaenda mjini.
Goma lishaenda.
Haina no. Yaani lazima kubaliane na matokeo.
Shukrani sana bwana. Basi poa, kama unapomsikiliza Monitor, Monitor amekwambia kuwa walosema goma baya, goma lishaenda mjini. Mimi naitwa Mwanamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Tunasema hapa ni nyumbani kwetu sote. Hii ni fahari yetu. Behind the camera amesimama Laksha Badi. Tupo kwenye mchaka mchaka wa kuendelea kuwaleta mastaa hapa nyumbani kwetu hapa Alobo Vibes TV, tupate maoni kutoka kwao kuhusiana na performance ambayo walifanya mbele ya viongozi. Viongozi wa kambi, wageni rasmi, wapi wapi, kulikuwa na watu wengi sana. Basi wewe mwenyewe umejionea videos kupitia Alobo Vibe TV. Watu walikuwa ni wengi afu vibe ilikuwa la kutosha sana. Mtazamo wako kwa wasanii wa hapa nyumbani kwetu, je, pafanyike festival ya kuwakusanisha wote ili watu wafanye kitu kikubwa? Mimi kwa upande wangu mimi napenda sana na yes yangu ipo. Mimi ni miongoni mwa watu ambao wanatamani sana festival ije hapa nyumbani kwetu, namaanisha wasanii wote wakutane kwenye ukumbi mmoja, sawa? Inakuwa ni jambo jema sana, lakini wadhamini ndo bado. Wakijitokeza wadhamini, basi naamini festival itafanyika. Tunawapenda sana. Bye bye.